Okay, Mr. Robart, za siku nyingi bwana.
Ndio, ndio. Nzuri kabisa.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah, sijui wewe.
Mimi si jambo. Happy Valentine's Day.
Happy Valentine's to you too.
Umeitumiaje leo hii siku?
Ah, bana, imekuwa siku ya kazi.
Ehe.
Kwa hiyo kwa sababu ni siku ya kazi, majukumu yamekuwa mengi, lakini itaisha vizuri baadaye.
Majukumu. Baadaye.
Eh.
Of course leo siku ya kazi naona watu wengi baadaye ndio watasababisha mambo mengi. Maana hata bosi wetu Majizo katoka hapa amesema baadaye mambo yatakuwa mambo.
Eh.
Okay, sasa leo tuna mambo mawili. Kwanza kuna mtu mmoja alisema yeye hajui hata hiyo Valentine's Day inaendaje endaje, ni kitu cha namna gani, anasikia sikia tu. Kwa hiyo labda wewe utatupa ufafanuzi kidogo. Na kwa siku kama ya leo nilikuwa napokea messages hapa, watu wanaelezea vile vitu wangependa kufanyiwa na wapenzi wao. Labda wewe utatupa kwa upana wake tu vitu vya kufanya siku ya leo iwe siku nzuri ya kunoga. Karibu.
Asante. Happy Valentine's kwa wasikilizaji wote wa EFM na timu nzima ya EFM.
Mhm.
Valentine yule mtakatifu anaitwa Valentino.
Mhm.
Kwa hiyo kwa nini imeitwa ni siku ya, actually sio siku ya wapendanao, taelezea kwa nini.
Mhm.
Wakati huo huko Italia, historia inavyosema, yule alikuwa padri yule jamaa Valentino.
Naam.
Mhm.
Mhm.
Wakati ule ilikuwa wanaume hawaruhusiwi kuoa kwenye serikali ya wakati huo kwa sababu waende vitani wakawe wanajeshi.
Mm.
Sasa huyu Padri Valentino yeye akaamua kuwaozesha watu kimya kimya kwa sababu walikuwa wanaishi kimada ile ile, yani hawajaoana.
Wanaishi kinyumba.
Wanaishi tu kinyumba lakini bila ndoa, tena kwa kuibia ibia. Kwa hiyo jamaa akajitosa kuifanya iwe rasmi, akawa anafungisha ndoa.
Mm.
Mamlaka ya wakati huo haikufurahia.
Mhm.
Mm.
Kwa hiyo wakamkamata, wakampa masharti, akane imani yake au auawe.
Mm.
Huyu jamaa akasema ni uweni, mimi siwezi kukana imani yangu.
Okay.
Kwa hiyo alipouawa, nafikiri ilikuwa tarehe 14 miaka hiyo, sijui mwaka gani. Kwa hiyo ndio ikaadhimishwa rasmi kwamba ni siku ya wanandoa, kwa sababu yule jamaa alikuwa anapambania upendo kwa wanandoa.
Mm.
Sasa huku imeyeyushwa imekuwa wapenda nao
Ah.
Hadi kinasie.
Kwa kumbe ni wanandoa.
ni wanandoa. Yule jamaa Valentino mwenyewe alikufa kwa sababu alikuwa anapambana watu wafunge ndoa.
He,
Mm.
Ndio hasa maana ya hii Valentine's Day.
dada haituhusu.
Mm.
Sasa unajua mimi kwa mtazamo wangu, acha tu wapenda nao, kwa mama, kwa kaka, mtoto, jirani, sio nao.
Mhm. Na pia mimi ninavyoitazama nimeona kwamba watu walivyoileta wameileta kama si tu kuifanya kwa wanandoa, wameiexpand.
Yes.
Unajua jambo linaweza likaanzishwa kwa maana hii, watu wakaona imependeza, lakini kwa nini huu upendo tusiufanye uwe ukaenda kote, wawe mpenzi awe nani awe nani awe nani, japokuwa wengi wana celebrate mapenzi zaidi.
Ukaspread kwa watu wengine. Yes. Ya ndoa lakini.
He,
Hata yasiyo.
leo maua mengi mengi.
Unajua wanasema love is contagious.
Mhm.
Inaambukiza. Kwa hiyo wale wa miaka hiyo wakaona kwa nini ishie kwa wanandoa, ishuke na kwa kwingine.
Na huku kwengine
Sio neno baya, lakini mwisho wa siku huo upendo uhitimishwe na ehe.
ndoa. Umesikia Sofia, una maua hapo na vipipipipi. Usishie tu upendo wa hawara hawara hawara.
Baby, we have to get married.
Mm. Okay, tuzungumze sasa siku kama ya leo, mambo yepi wapendanao wafanyiane?
Jambo la kwanza nitazungumzia matatu.
Mm. Mhm.
La kwanza, kuna kitu kinaitwa reassurance.
Mhm.
Kwa maana ya, kwa Kiswahili kizuri nafikiri ni kuhakikishiwa. Yaani Dina, wewe kwa mfano uko hapa EFM, mkataba wako wa kazi umeisha kwa mfano.
Mm. Mm.
Alafu before ule mkataba uishe unakuja kuambia bwana unaongezewa miaka 3. Kitu kama hicho.
Mhm.
Kwa hiyo uwe na uhakika.
Uwe na uhakika.
Sasa reassurance inafanyikaje? Siku ya leo kwanza ni kujitathmini.
Mhm.
Tumeoana miaka sijui mingapi imeisha. Hebu tuangalie ndoa yetu imeendaendaje, au wachumba wale ambao wanatarajia kufunga ndoa kama Majizo aliyepita hapa, wanatakiwa wajitathmini
Mm.
Mm.
kwamba kabla ya tufunge ndoa kuna vitu gani vya kurekebisha, na wale ambao wako kwenye ndoa ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinawakwaza. Unajua Dina, unaweza kukaa na mtu akawa kuna kitu anakifanya kosa hilo hilo. Sasa leo ndio siku maalum ya kukaa kutathmini, kuomba na misamaha, kufanyiana mambo mazuri, kuambiana maneno mazuri.
Mm.
Kwa hiyo yule mwenza wako afike mahali ajiridhishe kwamba kweli mimi bado ndiye.
Sio tena siku ya Valentine inakuwa sasa ndio siku ya kutoa machozi mengi yale ya uchungu. Hiyo sio maana halisi ya Valentine. Sasa mtaani kuna mijadala.
Eh.
Najua kuna watu wanaongea Valentine kila siku, Valentine kwa nini tu siku moja?
Eh.
Tukubaliane kuna kitu maalum, kuna jambo maalum kwa siku maalum. Tuna Mama's Day, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Kwani mama zetu hatuwapendi siku zote?
Tunawapenda.
Kuna Women's Day, kuna Father's Day, kuna mifungo mbalimbali, kuna Kwaresma, kuna nini Ramadan.
Yes. Father's Day. Mm. Ramadan.
Lakini wakati wa Ramadhan au Kwaresma watu wanaambiwa mrudie Mungu. Kwani kila siku watu hawataki kumrudia Mungu?
Mm. Lakini watu wanafunga, hata leo mtu akiamua kufunga anafunga. Eh.
Yes, lakini kuna kipindi maalum cha kujitathmini.
Mm.
Sasa wakati wa mfungo, mfungo ukiisha tunaambiwaje? Tukaendeleze yale mazuri wakati wa mfungo.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo wakati wa Valentine kwenye kuriashua pale mwenzio, yale mtakayokubaliana mtakapofanya tathmini yenu, hata Valentine ikiisha inatakiwa sasa iendelee kwa mwaka mzima na kuendelea.
Mm. Yaendelee. Mm.
Kwa hiyo reassurance ndio jambo la msingi. Yaani Dina, wewe kama una mchumba leo ungetaka kuona kuanzia asubuhi hadi jioni anakugasigasi tu.
Mm. Mm.
Simu, message.
Maua manini manini.
Ehe, unajua kweli uko mwenyewe. Hata kama kuna kama mwingine kanaibiaibia, kwanza huwezi kuwaza kwa sababu gani toka asubuhi kwako.
Mm. Full attention unaiona ipo kwako.
Kwa hiyo unapata ule uhakika. Kwa hiyo ni kama kurenew. Wakati ule tuna renew zile nini driving, sio driving license, zile sticker kabla hazijafutwa. Road license.
Road license.
Hata gari kiingia barabarani una uhakika, unajua eh?
Eh.
Kwa hiyo leo ni siku ya kurenew. Yale kuwa na uhakika.
Kuwa na uhakika.
Yaani muhakikishie mwenzako kwamba wewe ndio wewe na utaendelea kuwa wewe.
Mm. Mm.
Hata kama mlikuwa mna ugomvi leo kidogo vikae pembeni basi.
Eh.
Leo peaneni maneno mazuri mazuri.
Kwamba pamoja na yote mimi wewe ndo mwenyewe.
Ehe, kwa maneno, kwa vitendo.
Mm.
Hilo ndio jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana katika siku ya leo. Na katika jambo hilo hilo lazima mpeane raha.
Mm. Mm. Raha muhimu.
Sofia anapenda, unaona ameitika eh?
Mhm. Raha nzuri.
Anapenda kustareheshwa.
Eh, raha muhimu.
Sasa leo stareheshaneni, peaneni raha, mapenzi mengi mengi.
Leo hii.
Yaani unajua nini? Leo litakuwa ifute. Kwa mfano jana mlikuwa mmenuniana, leo inabidi mpeane mapenzi mengi, yani ushindwe kuyabeba.
Mm.
Cha msingi tusiende nje ya mstari.
Eh. Unajua unapoongelea peaneni mapenzi mengi pia na yenyewe utabidi uigawanye katika vifungu mbalimbali. Mwingine ukisema peaneni mapenzi anawaza tendo. Eh, unyooshe yani ekaeka vitu vingi japokuwa na lenyewe linaweza likawa limo humo humo.
Okay. Sasa tendo litabaki kuwa tendo.
Mm.
Mimi nikisema mapenzi yanaanzia kwenye maneno mazuri.
Mm. Ehe, ndio hapo nasema eka vizuri.
Zawadi.
Zawadi sasa ipo kwenye namba 3.
Mhm.
Maneno mazuri na kama nilivyosema reassurance.
Mm.
Yaani fanya kitu mwenza wako leo alivyotoka asubuhi nyumbani au hata kama hamjafanya chochote asubuhi, lakini huko aliko fanya kitu ajisikie kwamba mimi ndio mimi.
Mm.
Hayo ndio mapenzi. Sasa tendo ni kama hitimisho. Hilo litakuja pengine baadaye kwa wale ambao wamehalalishwa, lakini
Mm. Eh, wakati huku ushafanya mambo mengi ya raha raha.
mwambie maneno. Unajua mimi naamini tendo kama hakuna maandalizi mazuri ya maneno,
Vitendo pia.
vitendo. Nilizungumza siku zile hapa kichwani, tumboni, alafu hivyo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tendo linakuja kuwa kama matokeo.
Okay.
Umeshanifahamu eh?
Mm.
Yaani wewe ukitaka kusafiri kwenda nje ya nchi, kwenda airport ni kitu cha mwisho. Kuna maandalizi yake, sijui visa, sijui passport nini. Pale airport ni hitimisho.
Mm.
Kwa hiyo mapenzi ninayozungumzia mimi ni kuambiana maneno mazuri na kuombana msamaha. Unajua kwenye msamaha pale watu wengi wanashindwa.
Mm.
Mhm.
Lazima leo ndio siku ya kujishusha. Unajua leo wewe Sofia labda na ubabe wako wote kwa mfano.
Mhm.
Leo inabidi urudi chini, wanazungu wanasema una bow down.
Mhm.
Unamwambia mpenzi wangu bana, siku zile nilikosea hivyo. Alafu una commit kuanza upya.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio sehemu mojawapo ya mapenzi.
Kwamba tugange yajayo, Waswahili wanasema tugange yajayo.
Yes. Alafu kama ikiwapendeza ndio mtasukumia na hiyo mihuri, haina shida.
Mm.
Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza la kufanya reassurance. Jambo la pili ni kumfanyia kitu special. Sasa hiyo inakuja kwenye mapenzi yale yale.
Mm.
Yaani Dina, wewe leo inabidi umfanyie mwenzako kitu ambacho hujawahi kumfanyia, cha tofauti kabisa.
Cha tofauti ambacho ikija Valentine nyingine anakumbuka kwamba Valentine fulani bana jambo lilikuwa hili.
Na hiki cha leo Jitahidi kabisa kabisa kimgande kichwani mpaka Valentine ijayo.
Mm.
Yaani kisimtoke.
Yaani jambo liwe zito.
Yaani mfanyie kitu ambacho kila kunapokuitwa leo anasema hivi, Dina ni wewe au ni mtu mwingine?
Mm.
Kama anapenda chakula kizuri cha aina fulani, leo mpikie wewe mwenyewe kwa kiwango cha juu.
Mm. Mm.
Kama sijui anapenda kahawa ya namna fulani. Yaani unajua sasa hapa ni ngumu kutaja specific kwa sababu kila mtu na mtu wake.
Ana mtu wake na vitu anavyoendana navyo eh.
Ehe. Yes.
Haya, tuko na Mr. Robert Ruben na tunajaribu kuona ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavinogeshia nogeshia katika siku hii ya wapendanao. Tumeangalia, tulikuwa tumefika kwamba umjaze mwenzio mapenzi mengi mengi hapo.
Yeah.
Ehe, na ukawa unatupa story ya yule jamaa ambaye siku hiyo amerudi mkewe anambusu kuanzia getini, wakati haikuwaga hivyo, anapokelewa haikuwaga hivyo, chakula kimepikwa cha namna ya tofauti haikuwa hivyo, akabaki anashangaa shangaa. Sasa kwenye kile chakula kingine cha usiku nacho akawa anaona vitu vinakwenda tofauti tofauti, ikawaje?
Eh,
Ingawa yeye mwenyewe alikiri kwamba alivifurahia kwa sababu hamna ambaye hapendi kitu kizuri, ila akajiuliza kavitoa wapi?
Eh, eh, mhm, eh,
Sasa huyu jamaa alivyokuwa mtu wa ajabu, amekula vyakula vyote, kesho yake ndo akalianzisha.
mm, eh, eh. Ikawa kesi kwamba
Eh, umetoa wapi? Yaani wewe toka lini mimi ukanipokea getini? Toka lini wewe ukanipikia chakula cha aina ile? Toka lini kule kwenye ile nani, kwenye ile ground ukanifanyia yale mambo ambayo hujawahi kunifanyia?
huko huko mm,
machejo tunaita machejo.
Au machejo ya.
mm. Mbona mambo tofauti?
Eh, yule bibia akajua ni utani, akamwambia kwani si nimeamua nikusurprise kwa zawadi ya birthday, nimeamua nikufanyia kitu tofauti. Akasema a, sio kwa tofauti ule.
Mm.
Bana, ugomvi ukaanza kama utani.
Eh?
Eh, yule dada yeye akaendelea kuandaa chai na mambo mengine, wakaenda kazini. Jioni kurudi, yule jamaa akasema bado.
Ugomvi uko pale pale
Akamwambia naomba tu unielezee umetoa wapi? Yule bibi akamwambia kwani kuna kosa gani nililofanya kwa kumfurahisha mume wangu?
nililofanya.
Yaani unataka kuniambia mimi unajua nimetumia jitihada gani kufanya yale ambayo nimeyafanya?
Mm.
Unajua nimeenda wapi? Unajua nimekutana na kina nani?
Mm.
Unajua nimefanya mazoezi ya aina gani?
Mm.
Yule jamaa akamwambia yote hayo ya kwako, wewe niambie umetoa wapi?
Ah, kwa hiyo alikuwa anahisi ana
Mhm.
Kaenda yes.
kichenchede huko kimempa mastaili mapya ndo anamletea mumewe.
Eh, eh.
Mm. Mm.
Basi ikaenda ikaenda, lakini mwisho wa siku tukazungumza na yule jamaa kwamba ili isikutese, wewe ichukulie kwenye mtazamo chanya.
Mm.
Mm.
Yaani ichukulie kwamba nikamuuliza kwani mke wako ana historia hiyo? Akasema hana wala sijawahi kuhisi. Sasa nikamwambia mbona kesi rahisi hiyo?
Mm.
Kama hana historia hiyo na hujawahi kumuhisi, wewe ichukulie kwamba huyu ameamua kuboresha penzi.
Mm, ndiyo. Alafu lingine ambalo labda wanaume wengi hawajui ni waibie siri.
Wewe tena.
Wanawake, ukishakaa na mpenzi wako kwa muda, kuna wakati kuna vitu kama vinachosha. Yaani inakuwa ni routine,
Mm.
Yes.
inakuwa ni yale yale asubuhi mmeenda kazini, mmerudi, mmelala, mmeamka, yani watoto nini, routine inakuwa ile ile.
Mm, mm,
Kwa mwanamke mjanja au walivyo wajanja wengi wa sasa, mtu anaweza akakupigia simu, Sofia, mi mwenzangu nataka we Mzanzibari, najua vile vitafunwa tafunwa vya asubuhi unavijulia.
Mhm. Mm.
Nataka uje nyumbani kwangu Jumamosi, mume wangu hayupo, unifundishe. Nataka nije nimtengenezee ile chai ya fikra inaitwa ile.
Mm, chai ya fikra.
Meza niichafue yote ile, niweke vitu vya kutosha. Umeona? Kwa hiyo unaenda unamfundisha sijui vikalimati, vibibi, vileja, vinini, machapati ya ukurasa, chai ya maziwa ile ya Kiswahili ile.
Mm. Ehe.
Amefundishwa. Siku zote alikuwa anapika chai bra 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 bra. Siku hiyo anaiweka mezani, mume lazima atashtuka, si ndio? Chakula the same. Na hata katika lile tendo mtu ana Sofia, kuna yule kungwi mlikuwa mnamuoji siku moja yule. Mimi nataka anifundishe.
Kama kanivutia hivi.
Ehe. Mwenzangu nyonga yangu moja huwa kaa inakaza. Huwa sielewi. Nataka inolewe.
Mbona kukaza nyonga?
Kwa hiyo unampeleka kwa kungwi kisirisiri, anafundishwa, no, nyonga inanolewa, machejo yanaongezeka, vinguo nguo, vi body splash, vinini vitu vinaongezeka. Kwa hiyo siku mwanaume anakuja kukutana navyo anaweza kuona ni tofauti kama sio positive.
mm,
Akaona mkewe sasa haya mambo sio kayatoa wapi, lakini wanawake wengi sana wanafanya.
mm,
Na kikubwa unajua wanawake tuna tabia ya kuambizana.
Mm.
Umenielewa?
mm,
Mimi labda hivi, labda mpenzi wangu amekuja siku nakuja kumwambia Dina mpenzi wangu anakuja. Kwa hiyo kuna tabia Dina anaweza kumwambia sasa sikiliza dada, mara hii akija mpe tofauti kidogo, fanya hiki fanya hiki. Tuna tabia ya kuambiana wenyewe.
Kupeana vimbinu.
Kuambishana vimbinu mbalimbali. Na wanawake wajanja lazima apokee mbinu tofauti.
Mm.
Nimeshakutana na dada mmoja, mume wake alikuwa yuko Marekani anasoma muda mrefu tu. Yule dada wakati tunapiga story akawa anaonekana kila kitu anashangaa.
Kumbe inawezekana yeye mume akija, yani yeye ni kawaida, yani hana hivyo. Nikamwambia sasa mara hii akija mimi nikatoa somo zito sasa. Mimi tena.
Mhm.
Ulivyo mwingi.
Nilivyo mwingi wa habari. Aka kila kitu anashangaa, yes, akija nikamwambia sasa nisikize huko aliko huko huko. Mwambie mume wangu una shida ya mafuta. Maana ni mzungu mzungu, sasa huwezi kumwambia msingi, unajua inategemea na mwanaume uliye naye. Kama mzungu huwezi kumsinga na makarafuu na nini.
Mambo ya kusingana huko Uswahilini kwetu.
Nenda naye kizungu vile vile. Mwambie niletee mafuta massage, mume wangu miguu yangu siku hizi inakaza nijichue, kumbe una shida naye mwenyewe umfanyie massage. Kama mwagizie agize vitu vile vile vya kizungu, nenda naye kizungu. Usiende naye Kiswahili. Kwa mwanaume anaweza akashangaa siku kafika nyumbani anakutana mambo kidogo yamebadilika.
Kuta mke amemwandaa.
Amemwandalia massage sasa.
Anaanza kumfanyia massage. Jamani, wewe mwanamke mwaka wa 10 huja hata kunikanda kichwa.
Leo vipi?
Leo hii massage mwili mzima inakuwaje? Lazima mtu ashangae.
Eh.
Ndio huko kumshangaza.
Kumshangaza. Yaani leo ni siku ya kushangazana.
Uhondo.
Happy Valentine to you.
Happy Valentine's Day to you too.
Yani imenitoa nyumbani niwafanyie surprise leo siku wapenda nao.
Wacha wewe. Na Valentine mwaka huu imekukuta kwenye ndoa.
Na hii ni special kwa ajili ya wanandoa. Wanawake wengine wote wasubiri siku ya wanawake duniani ama Mother's Day. Ndio mtasubiri hapo. Sisi wenyewe tunajidai wenye ndoa zetu na Valentine yetu. Ndio, kama mtu akibisha akatitafute shimo ajifukie. Hamna namna.
Unajua unacho.
Samani lakini kama na wakwaza.
Mbona kama umekuja kama umepanic?
Yaani unajua kaja kapania ugomvi.
Sija paniki. Kwani nimepaniki mimi?
Mbona umekuja kama umetudhamiria utugombeshe?
Aka, wataalamu wanasema Valentine's Day ni ya wanandoa. Sasa na mimi niko kwenye ndoa. Wanawake waliobaki wasubiri siku ya wanawake duniani ambayo ni mwezi ujao tarehe 8. Wanawake sijui ndio siku ya Mother's Day msubiri.
Na wanaume ambao hawako kwenye ndoa wasubiri nini?
Watasubiri sasa siku ya baba duniani. Kazi wanayo.
Jamani.
Haya basi tumekusikia.
Sawa.
Haya, msalimie mkeo.
Happy Valentine. Zimefika ujue ndo yani yeye ndo kaniandaa hivi, kaambia mume wangu, unajua leo ni siku nzuri kabisa sisi inatuhusu na nini, kanifanyia bonge la surprise. Mimi mwenyewe nimeshtuka leo. Yaani mpaka kila wakati natetemeka tetemeka siamini.
Amefanya nini leo? Amefanya nini yeye kikubwa leo? Leo amefanya nini?
Kanipikia rosti la dagaa na ugali.
Hasa leo hajui kupika.
Hapana, tunapikaga biriani, pilau, si tunakulaga mabaga, pizza nini.
Kwa hiyo akaamua kwenda kitofauti.
Tofauti kidogo ugali dagaa.
Ugali dagaa.
Rosti ya maana. Kidogo rosti na wadunda na mchana huu.
Uhondo.
Haya, tunaenda namba ngapi Mr. Robart?
Tulikuwa bado kwenye namba 2. Hivi Sobe ameshaondoka? Nataka nimuulize swali. Au yupo bado?
Umeniita?
Ehe, kwa sababu leo ni siku yetu ya wanandoa.
Nimeitika. Ndio, ndio.
Tumeongea swala la pili
Ndio, ndio.
Tutanyanyasika humu ndani.
Ndio.
ni kumfanyia mtu wako kitu special.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wewe wifi kakufanyia dagaa roast na
Ugali dagaa kai design ile mixer, yani na watu wa Kigoma wanajua yani inavyochanganywaga ile dagaa na mafuta ya mawesi kidogo.
aha.
Kaipiga kidesign hivi na vijipilipili kwa mbali, vijindimu vile vya
Naona kweli leo umenawiri. Sasa wewe utamfanyia nini cha tofauti?
Hapo sasa.
Na mimi na bonge la surprise. Leo ni siku ya surprise.
Lipi?
Alitajiki hapa?
Sasa nikilitaja hapa itakuwa surprise tena hii.
Ah, lakini kweli itakuwa surprise tena.
Yeye mwenyewe lazima kichwa kimuume. Kama na bonge la bwana. Unafanya mchezo na mimi?
Basi Sofia, kama una namba yake nitaomba umpigie kesho tupate mrejesho.
Anaendelea na tumbo lake tu. Tamuuliza mie Farida, mimi nilivyombea tena. Subuhi tu.
Basi, kwa hiyo tuko kwenye la pili sasa. Kwa kulifunga hilo la pili, kimsingi leo ndio siku ya kulizana ile machozi ya furaha.
Tulie leo.
Yaani ulizwe machozi ya furaha, yaani ufanyiwe kitu ambacho wewe utakosa cha kuzungumza, lakini machozi yatazungumza. Raha utakayopewa leo. Sofia, unapenda kustareheshwa, leo ustareheshwe mpaka ushangae.
Hayupo, yani nina majonzi.
Hayupo Valentine?
Hayupo bwana. Da.
Kaenda
Hii mambo ya kuwa mapenzi ya mbali nayo yana tabu jamani.
mapenzi ya mbali.
Ah, okay. Kumbe mapenzi yao ya nani?
Long distance.
Yani da.
Ya blue nini wanasema ya Bluetooth.
Long distance.
Bluetooth.
Ah, okay.
Mapenzi ya Bluetooth.
Tuna kazi ya video call tu hapa toka asubuhi.
Sasa shida ya mapenzi ya Bluetooth, si unajua ile Bluetooth ina search. Kwa hiyo ukiwa anyway, ngoja nisikutishe moyo. Usikonde. Kama anakupenda
Penda nini?
unajua Bluetooth za baadhi ya simu ikishanasa kwa mmoja hai search nyingine. Kwa hiyo tuombe wa kwako awe ni aina hiyo ya simu.
Yani network inashika kwako tu.
Bas kwa mwingine hata ukipita karibu haisearch.
Haishiki kabisa.
Kwa hiyo tuombe wa kwako awe wa aina hiyo. Sasa la mwisho kwa leo, Zawadi bana, Valentine bila zawadi ese haiendi.
Amina. Avinogi.
Mm.
Na zawadi sio lazima ukamtafutie sijui kitu cha gharama, hapana. Mimi leo hapa nilivyoingia nimepewa ua.
Ndio.
Hii ili ua nimemwambia alinipa yule ua kwamba litakaa na mimi mpaka, yani nitasubiri kipande kimoja baada ya kingine kidondoke mpaka liishe nikiliona.
Mm. Na chocolate.
Na chocolate. Kwa hiyo zawadi si lazima iwe zawadi kubwa, ila tafuta zawadi ambayo unaimudu.
Mm.
Na kwenye zawadi lazima umpatie mtu kitu ambacho kitakuwa na kumbukumbu.
Mm.
Kwa mfano mimi leo nimekuja nimepewa maua, nimepewa kale ka chocolate. Nikitoka hapa itanichukua miezi kadhaa, nitakuwa nakumbuka nilivyoenda siku zile nilipewa ua na chocolate. Kwa hiyo kitu ambacho kitamfanya awe na kumbukumbu na wewe. Na zawadi ile ikipendeza, hebu inuie.
Mm.
Mm.
Tuchukulie mfano, mimi nakuletea zawadi Dina, ni mke wangu.
Mm.
Nakwambia nakupa zawadi hii, lakini kurudi saa 8 usiku mwisho leo.
Mm. Mm. Yaani zawadi na angalizo.
Sio angalizo, unanuia. Kwa sababu leo si ni siku ya kurenew.
Ehe. Ndiyo.
Kwa hiyo nakwambia, yani mimi najicommit kwako.
Unajiambia wewe au unaniambia mimi?
Nakwambia wewe Dina, pokea ua hili, lakini linaendana na mimi kukupiga piga kama nilikuwa nakupiga kwisha.
Ah. Mm.
Kama nilikuwa nakukera kera kwisha, nilikuwa narudi usiku nipo, na nikichelewa nakupigia simu mimi mwenyewe, wala unaja kunitafuta.
Mm. Sasa hivi saa 12 niko nyumbani.
Na yale mambo sijui mara wanasema nini low battery yanakuwa yamekufa kwa sababu nimeshanunua power bank.
Mm. Low battery.
Na yule dada ambaye kwanza nisumbua sumbua, sasa hutaka umsikie tena.
Mm. Shachana naye.
Kwa hiyo zawadi iendane na maneno mazuri.
Mm. Sawa.
Sasa isiishie hapo. Mtoe hata outing basi jamani. Hata nendeni hata kwa duka la maji mkanywe soda.
Hata Lily's Garden leo tuende tu pale.
Jamani,
Lily tukale mishikaki ya Dina, tukale ugali utumbo leo.
Yaani
Chips pizza.
Kuondoa mapishi. Hey, jamani,
ndio siku yake leo. Lazima kuwe na kitu tofauti.
kuondoa mapishi.
Mhm.
Hata kama tunaenda kazini sawa, lakini tukirudi nendeni hata hapo jirani kwenye duka la mangi mkanywe soda.
Mm.
Lakini yani kuwe na kitu tofauti.
Kitu cha utofauti.
Lazima kuwe na kitu tofauti. Na ikiwapendeza na kama mazingira yenu yanaruhusu, basi baada ya kutoana out mkirudi stareheshaneni.
Eh.
Ili kesho ukiamka, yani unajua ukifanya hivyo huyu mwenza wako atakuwa na miezi kadhaa ya kufikiria siku ya leo. Si ndio siku yake?
Kama tulivyosema mapenzi yapo kila siku, lakini hii ni siku ya kunakshi.
Yes, yes.
Mm.
Kwa hiyo kwa kumalizia,
Mm.
kwanza naomba nitoe angalizo.
Okay.
Tupe baba.
Hasa nyinyi ambao ma single girls.
Mhm.
Tupo tupo tupo.
Ehe.
Mjitahidi na Mungu awatangulie muweze kutofautisha mapenzi na matamanio.
Mm. Mm.
Okay.
Wanawake baadhi na wanaume baadhi, anatamaniwa yeye anajua anapendwa.
Mm.
Sasa ukishindwa kutofautisha kwamba haya ni mapenzi au matamanio, ujue aliyekutamani atatamani na wengine.
Au matamanio.
Na kama akakutamani wewe, kwani simtamani Sofia?
Eh. Atamtamani na mwingine.
Kwani simtamani Leila?
Mm.
Kwamba wewe ndio mzuri sana?
Ah, ah. Si umetamaniwa?
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo akikupenda atamuona Leila, atasema neema za Allah.
Hafanani na Sofia.
Atamsifia Mungu kwamba Leila mashallah, Mungu kamuumba mtoto
Umemuumba.
Mm.
mzuri.
Mungu kaumbwa.
Lakini ataishia hapo. Lakini akiwa kutamani ataomba namba ya simu ya Leila, alafu kifuatacho majanga.
Mm.
Asante.
Anaanza mambo yake tena.
Alafu la mwisho, naona muda umetutupa sana mkono.
Ndio tunamalizia.
Haya, la mwisho, wale wanaosema wanapendana, hasa ambao wapo kwenye ndoa.
Mm.
Ningeomba kila mmoja ajiulize, yeye anafanya jitihada gani katika kuboresha ndoa yake.
Mm.
Na usianze kuona kwanza Dina mwenyewe ana mdomo, kwanza Dina mwenyewe sijui hajui kuvaa, kwanza Wewe unakuwa sehemu ya kumrekebisha yule.
Mm.
Si ndio kwako?
Ndio.
Mm. Na si ndio umeshaamua uwe naye?
Ehe, kwa hiyo sasa inabidi wewe ujitathmini. Yaani leo jitathmini kwamba huyu Dina wangu mimi pamoja na yote, lakini mimi namsaidiaje avae vizuri?
Mm.
Mimi namsaidiaje labda apunguze pengine kutoka toka. Inawezekana Dina yeye mtu wa kiguna njia, au marafiki zake kina Sofia ambao wakishakuja mimi sitambuliki tena.
Kiguna njia. Mm.
Kwa hiyo lazima kila mmoja awe ajipe hiyo kazi ya kuwa sehemu ya maboresho.
Ya maboresho.
Ndio ukifanya hivyo, Valentine itakuwa nzuri na ijayo itawakuta mkiwa kwenye hali hiyo hiyo au pengine nzuri zaidi.
Mm.
Na mkiboresha mwaka huu ndio itawapa nguvu ya kuboresha zaidi na mwakani vile vile.
Na mapenzi yenu basi yakawa ya mfano.
Yakawa ya kudumu.
Kina Leila ambao pengine labda wanaogopa kuolewa, ifike mahali wakimwona Sofia waseme, ah, kama ya Sofia ni vile, basi na mimi natamani kuolewa.
Na mimi nipate mume.
Ila mimi nina swali moja, Mr. Robart.
Karibu.
Nimekuwa leo nikipitia status za watu wengi huko wakiwa wameposti mambo yao. Lakini cha ajabu watu wengi wamekuwa wakiwaposti sana mama zao, watoto zao. Anakuambia kwamba you are my everything, you are my Valentine. Yani hapo anamzungumzia mtoto wake. Alafu you are my everything, you are my mom. Yani zile sifa ambazo angetakiwa kumpa mwenza wake, leo hii amezihamishia kwa mtoto au kwa mama. Sasa swali langu nikawa najiuliza sana ni kwamba mahaba hakuna kiasi hicho.
Kuna siku tuliongea hapa Mr. Robart, kama unakumbuka vizuri, ulisema kama mtu alikuwaga siku zote anamposti mumewe, anaposti familia, imefika wakati anaposti watoto tu, kuna tatizo.
Lipo.
Si tulizungumza?
Lipo.
Kwa sasa kama umeona umeshuhudia hilo Sofia, Valentine hii watu wengi wanaposti watoto wao na si wenza wao au waume wao, ni kwamba hakuna hahusiki kwenye huo upendo kwa wakati huo.
Connection failed.
Network bado ina search. Umeona bwana? Haya, mimi nafikiri yote ulioyazungumza kwa wale ambao wanahusika wataweza kuyafanyia mambo. Valentine's Day njema, uimalize salama, maana sije kaa jioni tena badala ya kuwa imenoga imeleta karaha. Bye bye.